Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimeona pia kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii, na kama Dogo Paten ame break down hivi internet nchini na Mjini FM kwa kile ambacho kimetokea katika ile interview ambayo walikuwa wanaifanya. Sasa mimi nimekuja na mbanga zangu nne muhimu kabisa ambazo nimezichukua katika kile ambacho kimejiri. Kitu cha kwanza ni katika upande wa taaluma. Unajua, tukizungumzia upande wa taaluma, washikaji zetu wa Mjini FM kama walikuwa wamekosea kabisa, big time. Cha kwanza, kivyovyote vile, kabla hujafanya mahojiano na mtu wa aina yoyote ile, iwe msanii au mwanasiasa, inabidi kwanza ukae naye chini kwa ajili ya kuyaandaa yale mambo muhimu ambayo huenda angependa aulizwe ama asiulizwe. Lakini kitu kingine cha pili ni kuifahamu background pia yule mtu ambaye unaenda kufanya naye interview, kitu ambacho naamini kabisa Mjini FM hakuweza kukifanya hicho kitu, na kama angekuwa amefanya hiyo kitu wangekuwa na background nzuri kabisa ya Dogo Paten, ile mchongo ingekuwa nyepesi sana, kwa sababu kwenye moja kati ya interview Dogo Paten alishai kuzungumza kuhusiana na mchongo wa elimu. So wao kama Mjini FM walikuwa na nafasi nzuri kabisa ya kuboresha maswali yao pale inapokuja mchongo wa elimu. Lakini kitu cha pili kwa Dogo Paten ni issue ya kisanii. Kisanii big time kwa Dogo Paten, kwa sababu of course nimekuja kuzungumzia mziki wangu bana, afu ndo kwanza msanii mchanga kwenye hii game. Yaani kuna namna watu inabidi wazingatie zaidi mziki wangu. Huenda nikielezea kuhusiana na michongo yangu mingine nje ya mziki, kaa elimu na vitu vingine kama hivyo, huenda nitatoa focus yote ya watu kuzingatia mziki wangu mpya na watu kuanza kuzingatia stori zangu nje ya muziki. So kibiashara ya muziki, Dogo Paten big time kwake. Lakini nakuja kwenye issue nyingine ya kibiashara. Kwenye biashara ni mchongo wa win-win situation. Kwanza, Mjini FM kuanzia jana watu wameizingatia kinoma noma. Lakini pia Dogo Paten, tukatae tukubali, ni msanii ambaye anajitafuta bado na bado kwa mtaa kuna pahala hajafika. So ile moment ilivyotokea na namna ambavyo wasanii wameamua kuwa kitu kimoja kwenye biashara, Dogo Paten ni big time. Ni namna gani sasa huu pepo anaweza akaenda nao? Kwa Mjini FM pia watu wameizingatia kinoma noma. I'm sure leo namba za wasikilizaji zitaongezeka kwa sababu kila mtu anataka kusikia kupitia hiyo redio. Dogo Paten ataendelea kupewa airtime, watangazaji watazungumza chochote kuhusiana na Dogo Paten. Kwa watangazaji wenyewe wanatangazaje, wakoje, hii redio ikoje, inafanya mbanga gani, au sio bana? Kwa hiyo kibiashara ni win-win situation. Lakini issue ya mwisho muhimu kabisa ambayo inabidi tuizungumzie ni kibinadamu. Kibinadamu inawezekana Dogo Paten amejisikia vibaya sana kwamba mimi ndo msanii mchanga na nachipukia kwenye game na kukutana na mbanga kama hizi za kustopishiwa interview. Kuna namna unakuwa ufeel proud, unajua. Pia wao Mjini FM inawezekana walikuwa hawajauvaa usanii wa Dogo Paten, alafu akamchukulia tu kama janja anaanza muziki, inabidi ya respect, inabidi kile ambacho tamuuliza aende pale ajibu vile na vitu kama hizo. Labda walichukulia poa nafasi na jina na umri wa Dogo Paten na wakaamini unaweza kumpeleka kivyovyote vile. So majibu ambayo walikuwa wanayatoa kibinadamu wao waka catch feeling na vitu kama hizo, ikawa noma kabisa. Mimi naitwa Blenga na hizi ni info za Blenga.